Uvivu umejaa kwa vijana wengi leo. Mtu anapambana anatafuta shilingi 50 ya mugoka. Wewe ukikasirika pasuka, kama imekugusa badilika. Jiulize ndugu yangu katika imani, kila siku wewe una kifuko cha mugoka cha 50, una njugu, una soda, sijui una peremende. Usiniulize, itakuwa ni umbea, nimejua wapi na mimi sili mugoka, sawa? Lakini twaona watu wakila, sio? Sasa ukija ukiangalia vile vitu ambavyo anavyovitumia katika kula mugoka kwa siku anaweza kutumia kama 200. Sasa hebu niambie, kila siku wewe watafuta 200 yani ya kula mugoka peke yake, kwa sababu kula si wala nyumbani. Wewe ndugu yangu utakufa fukara, utakufa masikini. Ndio watu wenye hekima wanasema, usipoisumbua akili yako ujanani, kumbuka kuja kuutesa mwili wako uzeeni. Nini maana yake? Maana yake ikiwa wewe ni kijana kwa sasa, pambana, tafuta maisha, tafuta riziki ya halali, ili ukifika katika hali ya uzee tayari una mali yako, una starehe, umekaa, usumbuani na mtu. Lakini unaposhindwa kuisumbua akili yako ukiwa kijana, wewe kazi yako ni starehe tu mbalimbali, kazi yako wewe ni kutesa kama mnavyosema, kazi yako wewe ni kuenjoy, maisha ni mafupi. Tuelewana vizuri? Subiri fainali uzeeni. Ukifika uzeeni sasa, una mbele hauna nyuma, ndio pale unahangaika, bado unafanya kazi kwenye makampuni ya watu. Kwa sababu gani? Haukuisumbua akili yako ulipokuwa kijana. Leo umezeeka, bado wahangaika wafanya kazi, yaani mpaka umri wako wewe unakufa, umeandikwa, bado unafanya kazi kwenye kampuni. Sasa piga mahesabu, kila siku 200 mpaka mwisho wa mwezi ni shilingi ngapi? Lau kama wajiwekea kama akiba kwenye maisha yako, hiyo ni pesa ngapi ambayo utaiweka kwa mwaka? Lakini wallahi watu hawana hizo akili kabisa. Mtu anakula majani, anakula nyasi kama mbuzi. Ukimuona hana tofauti baina yake yeye na mbuzi. Tofauti iko wapi? Mbuzi anakula majani hayo hayo, ng'ombe anakula majani hayo hayo. Ukiwekwa mbuzi yuko hapa na wewe uko hapa, mal farqu bainakum, hamna tofauti gani? Yule atafuna majani, huyu atafuna majani, nyote si kal an'ami, ni kama mfano wa wanyama. Wewe ukikasirika pasuka, ndio ukweli.